Kwanza habari yako.
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa uhai na kutupigania na siku zinasonga. Kwanza niseme Mapinduzi Cup ni kombe, ni mashindano ambayo sisi kama klabu ya Yanga tunayaheshimu, lakini pia tunaelewa kwamba kila timu iliyoenda kwenye mashindano yale, kila mmoja anatamani kuona na yeye anaibuka au anakuwa mshindi. Sisi msimu uliopita tuliweza kushinda na kuchukua kikombe, lakini msimu huu kama nilivyokueleza, kila timu inaingia inajipanga. Ukifanya mistake kidogo basi unaadhibiwa, na wewe unafahamu Yanga hatujafungwa bali tumeondolewa kwa mikwaju ya penati. Sasa penati hazina mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote wamerudi wakiwa salama. Sasa tunaendeleza gurudumu lile la kusema kwamba tunatafuta kikombe, kwa sababu tunakuja kuchukua ligi kuu. Kwa sababu nikwambie, siku zote kwenye malengo sawa, kuna lengo kuu alafu kuna malengo ya ziada. Lengo kuu kabisa ni ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hilo ndo lengo kuu na ndo lengo namba moja. Mengine haya yanakuwa ni ya ziada kwa sababu ni mashindano pia natakiwa tushiriki tuweze kushinda na kuwa ziada, lakini lengo kuu ni klabu bingwa kwa sababu tunajua klabu bingwa ina tickets nyingi. Umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku tumeondolewa Mapinduzi, tunakuja sasa kusimika misuli yetu kwenye klabu bingwa kuhakikisha kwamba huku sasa hatukosei kama kilichotokea msimu uliopita kwamba inapogeuka kuingia raundi ya pili timu inakuwa inapoteza mwelekeo. Kwa hiyo mimi niseme kwa sasa hivi focus kubwa ipo kwenye ligi kuu. Hamna, unajua Mapinduzi ni ngumi jiwe. Mtu ukikosea kidogo ukiadhibiwa ndio imeisha. Ligi hata ukipoteza mechi moja bado una nafasi ya kujitathmini kwa sababu ile ni marathon, sio mechi ya siku moja au sio mechi moja inakupa taswira ya kitu gani. Mechi nne kwenye Mapinduzi Cup inakupeleka mpaka juu, lakini huku mechi nne inakuwa bado, umeelewa? Kwa hiyo sisi huku tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu kwanza mechi bado zipo nyingi, lakini vile vile timu tunaweza kukutana nazo asilimia kubwa tunakuwa kwanza ile squad yetu yote inakuwapo ipo imetulia, cream ile ya wachezaji wetu wote wanakuwepo, mwalimu anapata nafasi ya kutengeneza mifumo yake. Kwa hiyo kuna utofauti wa Mapinduzi pamoja na ligi kuu. Ndio maana nakwambia huku tunakwenda kuchukua ligi kwa sababu ni marathon, sio mechi moja, inahitaji mechi nyingi na inahitaji kujipanga. Ukijikwaa unaweza kuamka, umeelewa, na kujirekebisha, tofauti na Mapinduzi, ukijikwaa ndio imetoka. Yanga inaposajili wachezaji vijana, Yanga ina project, sawa, inaitwa Green Project, umeelewa? Baada ya miaka 5 itakuwa ina wachezaji wengi ambao dunia itakuwa inawatafuta kwa sababu kila timu zina wachezaji mmoja mmoja mzuri, umeelewa? Sasa unapokuwa na wachezaji wengi vijana umewakusanya wewe, kwa hiyo baada ya miaka kadhaa zile timu zitaanza kutafuta wachezaji wazuri ambao tayari Yanga ilishawakusanya kwa muda mrefu na kuwapika. Hiyo ndio Green Project. Kwa hiyo tunapoenda kusajili vijana tunaelewa nini tunachokifanya, hiyo la kwanza. Lakini la pili, swali lako alitengenezi muunganiko kwamba tunasajili vijana lakini inapofika kwenye hatua ya mikwaju ya penalty tunamtoa golikipa kijana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwalimu ndo anayekaa na wachezaji, sawa? Mwalimu ndo anajua golikipa huyu ana ubora huu, kila mtu ana ubora wake kwenye eneo lake, si ndio? Kumbuka Msheli ni mgeni, umeelewa? Kama ni mgeni amepata nafasi, amecheza, ametuonesha kitu. Lakini Johora ni golikipa ambaye yuko pale Yanga muda mrefu. Kwa hiyo mwalimu ameshajua kwa namna walivyo train na Johora kwa muda mrefu, anaamini kabisa kwenye mikwaju ya penalti angeweza kutusaidia, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo mwalimu alitengeneza ile imani ya kile kitu ambacho anakiona mazoezini kwamba huyu golikipa kwenye mikwaju ya penalti huwa anafuta. Kwa hiyo kama imetokea sasa Yanga imeingia kwenye mikwaju hiyo kwenye mashindano, imefika hatua ya penalti, lazima atamweka yule ambaye ametrain naye kwa muda mrefu, hasa kwenye eneo hilo, sio kama umeelewa. Lakini ukiniambia Green Project, kwa maana project ya vijana, Yanga tuko vizuri, tunasajili vijana ambao wana uwezo na nafasi wanapata. Niambie mchezaji gani kijana ambaye tumemsajili hajapata nafasi? Wote tuliowasajili wamepata nafasi, wameonesha na wana Yanga wamewakubali, wamesema yes, hawa ni wachezaji watakuja kutusaidia siku za mbeleni.
Kwanza Coast tunaoifahamu sisi sio Coast, umeelewa? Coast ilikuwaga zamani, sio sasa hivi. Hawa Coast wa sasa hivi ni wepesi, wanafungika na wasije wakaicheza hiyo mechi kwa historia kwamba msimu uliopita tulienda pale wakabahatika kupata goli mbili. Yanga ya msimu ni tofauti, Mayele ya kuwepo, Aucho ya kuwepo, Bangala ya kuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wajue wanaenda kucheza na Yanga ya aina gani. Tunawapelekea umeme mkubwa, umeelewa? Kuna umeme wa gridi ya taifa, afu kuna umeme huu mdogo mdogo unaoingia majumbani. Sasa sisi tupeleke ile gridi ya taifa pale Mkwakwani. Nataka tuhakikishie kwamba msimu huu tunaposema Yanga anatafuta rekodi ya unbeaten kwenye ligi kuu, basi natafuta kwa rekodi hiyo, kwa maana tusifungwe. Kwa hiyo lazima tumshone Coast. Wewe mwenyewe unaelewa Tanga, watoto wa Tanga wanajulikana, nyumba mganga, nyumba sijui nini. Sasa hawawezi inapokuja swala la mpira, wale mpira hawawezi na hawawezi kutufunga sisi kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Wewe mwenyewe ukipewa Coast na Yanga lazima automatically utaichagua tu Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua Yanga muda wote anaweza kukupa furaha. Wewe una Mayele, una Makambo, una Ngushi, una Aucho, una Bangala, una Shaban Juma, unategemea nini? Wewe unaupewe nini tena cha ziada? Kama tumeweza kuwafunga hao wengine, tutashindwaje kumfunga Coast? Mimi sikufichi, sio tu Coast. Yanga hii sijaona timu ya kuisumbua kwa msimu huu kwenye hii marathon ya kuelekea kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hamna mtu wa kutusumbua. Coast ni watoto wadogo tu, na wewe mwenyewe unafahamu timu yao wameibomoa kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi ndo wanajiokota okota. Walimbania Simba walishindwa kumfunga, lakini sio Yanga. Simba na Yanga ni timu mbili tofauti. Yanga ni kubwa kuliko timu yote. Sasa unapokuja kucheza naye lazima kidogo na wewe utulie kichwani. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuwashughulikia. Zile reli ambazo walisema tusivuke, sisi tunakwenda kuvuka. Alafu tuone wao watafanya nini. Maana msimu huu walisema mkivuka reli mmekwisha. Msimu huu sisi tunavuka reli na tunawashona vile vile.
Pengine Coast wajiandae kisaikolojia, kwa maana hiyo kwamba mnaenda kuhamishia hasira zenu zote kwa hawa walimanazi.
Ya, niwaambie tu kwamba baada ya kutolewa Mapinduzi, sasa hasira zetu wote wana Yanga tunazihamishia Mkwakwani Tanga. Na kwa bahati mbaya sana ambayo Coast wameipata, Yanga ametoka kupoteza mashindano, ametoka kupoteza taji ambayo walikuwa wanalitetea la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tuna hasira. Sidhani kama kuna mwana Yanga anataka kuiona Yanga inapoteza hii mechi kwa sababu tushatolewa na Azam. Umeelewa? Sidhani kama mechi inayofuata tena kuna mwana Yanga yote ambaye anataka aone timu yake inafanya vibaya. Kwa hiyo hilo ndo kosa ambalo Coast naona wanakwenda linaenda kuwagharimu kwa sababu Yanga ina hasira, Yanga imejeruhiwa. Umeelewa sio? Lakini ingekuwa labda tumeshinda kule tumerelax, lakini tunakwenda kule kwa tahadhari na tunakwenda tukiwa tuna morali kwamba lazima tukashinde hii ili turudishie ile nguvu ambayo tulikuwa nayo. Yanga ni kubwa. Tunaposema Yanga kubwa tuna maana kubwa sana na wenyewe wanaelewa. Ndio maana nakwambia tunakwenda kuwashughulikia, tuna hasira na hasira zetu tunazipeleka huko na wenyewe wanaelewa hilo. Wanaenda kukutana na Yanga ambayo ina hasira.
Naam, na Ahmed Ally ameonekana kuitesa Yanga kwa kipindi kifupi. Tambo zake mitandaoni pamoja na kebehi na maneno yenye kukera yamekuwa yakiitesa Yanga siku za hivi karibuni. Pengine tunaweza tukasema kwamba huyu ndiye mtu sahihi wa kuweza kuchuana na Haji Manara kwenye upande wa habari na mawasiliano kwenye vilabu vikubwa hivi vya Kariakoo.
Kwanza nikwambie Ahmed Ally hawezi kuitesa Yanga. Ni kijana mdogo ambaye ndo anachipukia kwenye hii kazi. Alikuwa ni mwandamizi kwenye masuala ya utangazaji, umeelewa eh? Lakini anapokuja huku kwenye kuzungumzia mpira, uzoefu wake bado ni mdogo. Kwa hiyo ana mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa malejendari. Even me anaweza akajifunza kutoka kwangu. Leo kuna kiklipu fulani nilikiweka, yeye alikuwa Zanzibar anahamasisha mashabiki waweze kuwa na morali. Sasa ule mwitikio wale mashabiki nilivyouona, na mimi nika attach kiklipu changu pale kidogo, wakati na mimi nipo Mbeya nilihamasisha mashabiki. Nitaka aone ule mwamko ambao mashabiki wali respond. Ile inatokana na nini? Hautumii nguvu sana. Unajua mashabiki wana vitu vyao ambavyo wanavipenda. Kwa hiyo ukiwalazimisha wapeleke kwenye midondoko ambayo wao hawajaizoea, mwisho wa siku ndio utajikuta unawalazimisha kuwahamasisha, lakini wao mwitikio wao unakuwa mdogo. Wana vitu mashabiki. Wao ukivifanya vile vitu wa entertain, nishai kusema wape content. Mashabiki wape content waweze kutambia mtaani, wape information ambazo zile information akija kuzungumza na shabiki mwenzie anaonekana ana fact.
Ukishampa hivyo vitu, kesho na kesho kutwa shabiki yule yule ukimwambia nyanyuka, shangilia, hawezi kukataa, hawezi kukaa chini, kwa sababu anajua kuna siku uliwahi kumpa content ikamsaidia yeye pia kutamba kwenye vijiwe vyake. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo anatakiwa yavifanye. Lakini hii kusema kwamba ana wiki mbili anataka afanye hiki, anataka awe Manara wiki mbili hiyo, anataka awe Jerimuro wiki mbili hiyo, anataka awe Masau Bwire. Sasa akienda hivyo mwisho wa siku anaweza akajikuta kama anafanya kama ni comedian, lakini akitulia kwenye ile misingi ambayo inataka awastadi mashabiki wa Simba wanataka nini zaidi, na si kufanya kama ambavyo Haji Manara alifanya. Yeye hawezi kuwa Manara, Manara ataendelea kuwa Manara na yeye ataendelea kuwa yeye. Hii kuiga itakuwa haimsaidii. Najua anatamani kuwa mtu fulani, najua anatamani kuwa mkubwa, lakini haiji kwa siku moja, haiji kwa wiki mbili. Ana safari ndefu sana ya kuaminisha wana Simba waweze kumwamini kwamba kweli hapa tumepata mtu anaweza kutusemea. Na njia moja ambayo nampa ni hiyo, lazima awape content mashabiki wa Simba ili waweze kufanyaje? Ili waweze kuwa kwenye vijiwe huko wakitambiana, wana kitu cha kuongea. Mimi nakumbuka wakati Haji Manara yupo Simba alikuwa anawazalishia misemo, anawaambia hiki Simba hii haiwezi kucheza, hata Barcelona akija anafungwa, kutana na shabiki wa Simba naye ni hivyo hivyo. Umeelewa? Sasa wewe bado hujafikia hata ile level ya kusema kwamba biki aanze kubeba ile misemo yako na nini. Ukisema eti anaanza Yanga ni kubwa, haiwezi kutetemeshwa na Ahmed. Ahmed nimekwambia hata kilo 20 anaweza kaitetemesha Yanga wala. Tuwe na heshima kidogo na vitu ambavyo vimetengenezwa kwa muda mrefu na kuaminisha watu kwamba hiki ndicho kikubwa. Hawezi kuja tu mtu ndani ya wiki mbili akaanza kuitetemesha. No, hiyo kitu hakiwezekani. Aliweza mmoja na haitakuja kujirudia.